Ni Jumapili nyingine tena, mtazamaji wa ITV, tunakutana katika tamasha la michezo kuweza kuyatazama mengi ambayo yamejiri na kuchomoza katika viwanja mbalimbali. Kubwa zaidi juma hili ni juu ya mustakabali wa fainali za mchezo wa kabadi, fainali za dunia, ikiwa ni fainali za sita ambazo zimefanyika Punjab nchini India na kumalizika katikati mwa wiki, tukishuhudia pia katika taarifa yetu ya habari ikiambatana na sherehe kubwa iliyofanyika huko. Taangalia kwa kina juu ya mchezo huo, timu imerejea, wanasemaje, wamejifunza nini kuhusiana na mchezo wa kabadi, nini mipango ama nini kinafuata kwa timu zetu za taifa, timu ya wanaume pamoja na timu ya wanawake. Lakini mbali na hilo, tutaangalia pia juu ya mustakabali wa kile ambacho kinajiri hapa nyumbani, hasa katika michuano ya ligi za vijana ambapo tayari imekwisha anza ikihusisha timu za vijana chini ya umri wa miaka 20 kwa klabu shiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Kadhalika tutagusa kidogo juu ya mwanzo wa michuano ya kombe la shirikisho ikiwa idadi ya timu zimeongezeka, bila kusahau tutakwenda kutazama makala yetu ya wiki ambapo juma hili tunamwangazia kijana mwenye umri mdogo lakini mwenye kipaji cha aina yake. Pengine watu wa kabadi wanaweza nao wakamfikiria kwanza kumwandaa kwa ajili ya baadaye. Lakini tutavuma pia katika medani ya kimataifa, yako mengi hasa juu ya michezo ya kusaka nafasi ya kufuzu fainali za kombe la dunia mwaka 2018 na mataifa ya Afrika pia mwakani 2017 zinapigwa kule Gabon. Anayekualika dimbani kwa raha tele kabisa ni mwanamichezo wako Amri Masare, lakini siko peke yangu studio, niko na wanajopo wenzangu Sebastian Koloa, umekutana naye mara kadha kadha na unaendelea kukutana naye katika Sports Gazette Jumatano Capital Television kwa lugha ya Kiingereza kuanzia saa 1 kamili katika Sports Gazette. Lakini pia tunaye Hemedi Kivuyo ambaye unakutana naye katika vipindi mbalimbali vya michezo Sports Leo ya Radio 1 na Capital Sports, Capital Radio, bila kusahau katika taarifa za michezo ITV. Wageni wetu studio tunaye mwenyekiti wa chama cha mchezo wa kabadi Abdallah Nyoni ambaye atatueleza mengi juu ya mchezo, namna gani ambavyo anataka kupeleka mchezo huu mbali. Lakini tunaye mchezaji ambaye alikuwa kivutio sana kule nchini India, Benjamin Michael, hasa kwa aina ya staili zake za uchezaji ambazo ziliwafanya hata nasi wa Tanzania tukawa kama tuko kule India kwa namna ambavyo manjonjo yake alikuwa akionyesha pindi anapokuwa katika mchezo. Basi mtazamaji wa ITV, nikwambia karibu ukaribia katika tamasha la michezo. Na sasa tuanze kuangalia moja baada nyingine. Kwanza kubwa, kama nilivyokuhabarisha hapo awali, ni juu ya mustakabali wa mchezo wa kabadi, fainali za sita za dunia zilizofanyika huko nchini India. Abdallah Nyoni, mwenyekiti wa mchezo wa kabadi, kabla tujaanza kuzungumza kabadi yenyewe, kwa nini fainali za sita?
Kwa sababu ni kwamba wenzetu walishaanza muda mrefu mchezo hii ya kabadi katika nchi ya India. Ndio maana hii sasa ilikuwa ni fainali ya sita. Kwa hiyo maana yake kwamba tayari zilishafanyika fainali tano nyuma.
Zingine tano. Okay.
Ndio maana hii imekuwa ya sita. Kabadi ni tunaita Indian tradition game, ambayo zipo kabadi kama aina tatu. Kwa hiyo hii ambayo tunaita ya sita ilikuwa ni traditional ile ambayo inafanyika sana katika majimbo makuu mawili ya India, ambao hii hasa Punjab, mji wa Punjab, ambao wenyewe kikawaida ndio ulioandaa haya mashindano ya dunia yale ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Lakini kuna ile kabadi ambayo imezoeleka sana ambayo wanaita Indian Kabaddi, au wengi wamezoea kuita Pro Kabaddi, ambayo na yenyewe pia fainali zake ziliisha mwezi wa 10. Hizi ni kubwa zaidi, lakini kuna kabadi nyingine za mchangani ambazo tunaita beach kabadi, na kuna ile kabadi ambayo inafanywa sana na waumini sana wa dini ya Sikh, ambayo watu ambao hiyo haienezwi sana kwa sababu ina mambo yale ya ibada zaidi.
Okay. Ni kama ibada. Okay, sasa mtazamaji anakutazama ameona katika taarifa zetu za habari kidogo walau namna ambavyo mnacheza. Pengine mngeweza kumfahamisha kabadi inachezwa na watu wangapi, waamuzi wanakuwa wangapi uwanjani
Kabadi kwanza tuizungumzie zaidi kabadi hii ya Cycle ambayo tumetoka kucheza.
ambayo mmetoka kucheza ninyi? Naam.
Hii sheria ni kwamba ina wachezaji kwa mara moja, wachezaji wanaotakiwa wawe ndani ni watano.
Okay.
Yaani watano kwa maana kwamba kuna wale wanaita stopper au ma defense ambao wanakuwa wanne, Na yule anayeingia kutoka nje ambaye anakuwa watano, rider.
Anakuwa watano. Okay.
Lakini maana yake kwamba wale marider wanakuwa sita kwenye mstari wa nje ambao watakuwa wanaingia mmoja mmoja kulingana na zamu.
Okay.
Lakini timu ya yani rider wanaweza wakawa mpaka 8, maanake timu iwe na wachezaji 12 kwa wakati mmoja. 12 mpaka 14 kwa wakati mmoja.
Okay.
Yaani maana yake stopper wale wanne ambao watakuwa nyuma katika kuzuia rider asije kupata point, na rider ambaye atakuwa anatoka nje kuingia kwenye court kwenda kutafuta point ya timu yake. Maana yake point zinapatikana kwa rider na stopper. Stopper akizuia mchezaji wa timu pinzani, timu inapata point.
Point. Okay.
Na rider atakapokwenda kule akafanikiwa ku attach mchezaji wa kule, alafu akarudi kwenye koti yake akapita pale kwenye ule mstari wa kati bila kukamatwa. Anaweza akakamatwa lakini akachupuka na akaja kwenye koti au akaja akagusa center line. Maanake kwamba tayari timu yake anaipatia point. Maanake point ziko za aina mbili, za rider na za stopper.
Na
Wanahesabu vipi kwamba mtu amekamatwa? Kwa yani kuna sekunde, kuna muda maalum au mpaka tu yeye mwenyewe akubali kwamba basi nimekamatwa?
Yeah, mchezaji anapoingia ndani anahesabiwa sekunde 30. Kwa hiyo hata kama nikakamatwa kwa mfano kwenye timu pinzani, ile saa inazunguka kwa muda ule sekunde 30. Nikafanikiwa kumtoka yule labda sekunde 28.
Ndani. Ha.
Nikawahi kufika kwenye mstari wangu wa kati kabla zile sekunde 30 kuisha, timu yangu itapata point.
Umepata.
Na yule au mchezaji wa timu pinzani akaja kwetu, tukafanikiwa kumkamata. Sawa? Tukambana mpaka sekunde 30 zimeisha, timu yetu inapata nini?
Aha.
Point.
Sasa.
Kuna wakati nilikuwa naona kwamba pia wakati mwingine unaweza mtu akakukamata akakutoa kwenye upande wao akakutoa nje ya ule mstari.
Yeah.
Nayo pia unapata point.
Ni unapata point. Yaani hata mimi kwa mfano la mchezaji labda kwa mfano Kivuyo anakwenda rider. Sawa? Akafika kule kwa bahati mbaya akakamatwa yeye, lakini akawa na nguvu. Akambeba yule ambaye aliyemkamata, akamtoa kwenye mstari wa pembeni. Lakini sharti ni kwamba lazima umgusishe kwanza yeye, sio wewe kwenye ule mstari.
Okay.
Kwa sababu mnaweza mkafika pale kwenye mstari yeye akatumia nguvu akakugusisha wewe.
Akagusisha wewe.
Kwa hiyo point timu yake itapata point.
Itapata point.
Lakini wewe itatakiwa umbebe, umpeleke kwenye ule mstari, umgusishe kwa aina yoyote ile kwamba timu yako itapata point.
Kwenye mpira tumezoea kuona hata netball, basketball pia, kadhalika volleyball, kwamba kuna wachezaji wa akiba. Inaweza kafika mwalimu akaamua akafanya mabadiliko, labda bwana sasa nambadilisha mchezaji fulani atoke nje huyu aingie. Kwenye kabadi ipo hiyo au mkishaingia mmeingia nini?
Yeah. Hapana, kabadi ni kama michezo mingine. Ndio maana tumesema kwa kawaida kwenye line wanakuwa wachezaji nje sita ambao ndio wao riders na ndani ambao tayari wako stopper wale wanne. Lakini timu inakuwa na wachezaji kwa pamoja 14. Kwa hiyo wa kwanza wanaingia 12, maanake wale sita wanne na sita maanake 10. Tayari kuna wachezaji wanne ambao wanabaki wale kutoka 12 mpaka 14, wale wanakuwa reserve. Lakini mchezo wa kabadi una sheria ambayo kidogo unaweza kadhani ni ya utata, kwa maana kwamba mimi naweza nikawa stopper. Sawa? Lakini naweza nikabadilishwa wakati wa mchezo ile kwenye break za labda unapoenda kunywa maji, nikabadilishwa nikatoka kwenye stopper nikaenda kwenye rider.
Kwenye rider
Na yule wa rider akaja kwenye stop. Na mchezo ukaendelea bila matatizo. Kwa hiyo mchezo wa kabadi yoyote yule anatakiwa ajifunze kuwa rider na kuwa stopper.
bila matatizo yoyote. Na kuwa stopper.
Lakini pia tunaangalia uwezo, endurance ya mtu na speed ya mtu, kwa sababu rider anatakiwa awe na speed pia ya kwenda na kurudi.
Okay. Kivuyo kidogo ana speed kwenye rider anaweza, lakini kwenye stopper kule sidhani kule. Benjamin Michael, wewe ulikuwa unacheza nafasi gani?
Nilikuwa nacheza nafasi ya rider.
Ya rider eh?
Ndio.
Kabla tujakwenda katika nafasi yako kuitazama changamoto yake, mchezo huu unachezeshwa na waamuzi wangapi? Maana tulikuwa tunaona katikati kuna mwamuzi alafu kuna mwingine alikuwa kazi yake kuangalia na kuhesabu muda ule. Unachezeshwa na waamuzi wangapi?
Waamuzi kama wanne hivi.
Labda mimi nijibu hilo. Psycho Kabadi ndani unakuwa na waamuzi Wawili ambao wanakuwa kwenye ring wawili, alafu waamuzi wa wawili wengine wanakuwa upande mmoja, yani pembeni ya mstari ambao wanashika vibendera au ni vibendera.
Okay.
Anakuwa mmoja timu moja A na mwingine anakuwa timu B. Hao manake wao kazi yao ni kumonitor pale mchezaji anapotolewa nje ya mstari.
Mstari.
Pia kwenye center, ile center line, yani ule mstari wa kati, kunakuwa tena na waamuzi wawili, mmoja anakaa upande wa mashariki na mmoja anakaa upande wa magharibi, ili kumonitor movement ya ule mstari wa kati, kwa sababu ule mstari wa kati kuna space moja ndogo tu ambayo ya kutokea
Naam, na ndio naona ulikuwa unaingilia pia pale.
na hapo kuingilia hapo hapo, na pale pana risho wanaita ile mambo masuala ya kiimani zao, kwamba unaenda unagusa kidogo unaondoka.
Kama kuna virangi rangi nyekundu hivi.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukijumuisha wawili kati, yani juma wanne kati na wawili nje, maana yake
Tarudi kwa Benjamin muda si mrefu. Hemedi Kivuyo, umemsikiliza muda mrefu sana Abdallah Nyoni, mwenyekiti wa chama cha mchezo wa kabadi, akizungumzia juu ya mustakabali wa taratibu na sheria za mchezo huu, watu wangapi wanacheza katika mchezo huu. Pengine unatazamaje?
Nafikiri nilikuwa nafurahi zaidi kumsikiliza kwa sababu unajua ni mgeni mchezo.
Naam.
Na tumejitahidi sana ITV kuwaonyesha Isa alipokuwa kule, angalau sasa watu wanaanza kujua sasa kumbe ni mchezo wa namna hii.
Naam.
Na maelezo ya Nyoni hapa pia yanazidi kufanya mchezo kuwa rahisi kueleweka kusema la ukweli.
Naam.
Na hata picha wanazoona hapo unaona kabisa ni rahisi.
Si mchezo mgumu sana.
Isipokuwa kuna jambo ambalo pia nimeliona inawezekana awali nilikuwa sifahamu. Kumbe ninaweza nikamkamata Seba hapa pamoja na kwamba nimemshika mguu.
Mguu.
Sawa? Nimemshika namna hii akawa ananivuta. Sawa? Pamoja kwamba nimemshika lakini akawa ananivuta kunipeleka kule. Kwa mustakabali huo basi. Kumbe akinipeleka kule pamoja na kwamba nimemshika, inawezekana timu yao ndio ikachukua point. Kwa sababu yeye kanivuta zaidi. Hapo nimeeleweka, nafikiri hata mtazamaji kaelewa vizuri.
Naam, naam, atakuwa amekuelewa.
Ni masomo mazuri sana. Lakini kimsingi tu nilikuwa nataka kufahamu ushiriki wenu kule mpaka hivi sasa.
ni kweli.
Mmejifunza nini na mmeshika nafasi gani? Mmekuwa katika kiwango gani? Mtanzania anataka kujua ushiriki wenu kule una manufaa kiasi gani?
Kwanza lazima tuseme kwamba ushiriki wetu wa timu ya Tanzania umekuwa ni mzuri sana, na hata waandaaji wenyewe walishangaa sana kulingana na hali halisi ya mazingira ya mchezo wa kabadi na wachezaji wa kabadi. Tanzania ni mara ya kwanza kushiriki kwenye kombe la dunia. Lazima ifahamike lile ni kombe la dunia, sio kombe dogo. Nchi nyingi zilijiandaa muda mrefu, na Tanzania tumejifunza vitu vingi. Kwanza tumejifunza kwamba tunatakiwa kuwa na wachezaji ambao wamepata training nzuri ya muda mrefu ambayo itawafanya waelewe ule mchezo vizuri, sheria zake, taratibu zake, miongozo yake, nini akifanya ni faulo, nini akifanya sio faulo, atapata vipi point na nini. Kwa sababu ya uharaka ambao ulitokea wa mwaliko ule wa Tanzania, tulikuwa chini ya mwezi mmoja, na sisi wakati tunaianzisha kabadi au hii klabu ya Buffalo tulianza na grassroots, hatukuanza na watu wakubwa. Maana kwamba tulikuwa tunataka tuanze na vijana watoto ili tuwalee waje wakubwa, alafu baadaye ndio tuangalie ushiriki. Lakini wenzetu wa jimbo la Punjab waliona ile kwamba kumbe Tanzania kuna tayari kuna kabadi kupitia ubalozi wao, wakatumia nafasi hiyo kutualika kwa haraka hivyo hivyo, na wakatusisitiza sisi lazima tushiriki, na kweli tulishiriki. Kwa hiyo Watanzania nadhani kupitia mashindano haya sasa wameona la, kumbe kuna opportunity nyingine ya michezo ambayo tunaweza tukafanya vizuri, ikaweza kuweka ajira vizuri. Ndio maana hata sisi waondokaji wetu tuliondoka pia na viongozi wa serikali ambao wanasimamia masuala ya michezo. Kwa hiyo vitu vya kujifunza ni kwamba tunaweza tukafanya Tanzania ikawa moja ya timu bora zaidi katika mchezo wa kabadi katika ukanda wa Afrika na hata dunia. Kwa maana tuna vijana wengi ambao wanacheza michezo ya nguvu na michezo kama hii na kadhalika. Kingine ni kwamba tunaweza Tanzania vijana wetu wakapata ajira wakawa professional kupitia mchezo wa kabadi. Kingine pia tunajifunza kwamba tunahitaji kuwa na ufadhili wa nguvu, sio warele mama, ambao ufadhili unakuwa kwenye msingi ambao watu wote pande zote mbili zinafahamu kwamba nini mnafadhili, unafadhili vipi, yani maana mkae pamoja muandike ile draft, kila mmoja ukibika. Kwa sababu gani? Ukiangalia wenzetu Timu nyingine zilivyokwenda zilikuwa serikali zao zimeingiza, zimeinject fedha kwa ajili ya wachezaji, lakini sisi tulienda kama yatima, ingawa tulifanya kwa jinsi wanavyoweza. Kingine ni kwamba tunatakiwa tujifunze kuandaa timu za watoto katika michezo hii kuanzia chini, kama sisi tulivyoanza, na tuna timu nzuri za watoto. Nasema kama timu za watoto zingekwenda zingeweza kufanya vizuri, kwa sababu tangu 2014 tulikuwa tunaanza kuwafundisha.
Naam, nakumbuka.
Kwa hiyo wao kidogo walikuwa wana uwezo. Kingine zaidi ni kwamba tunahitaji umoja. Lazima tukubali. Michezo ni furaha, michezo ni amani, urafiki na kadhalika. Huu kuunganika katika mchezo wa kabadi kwenye mashindano ya dunia, Watanzania ambao walishiriki kule na wageni waliifahamu sasa Tanzania. Kwamba ala, kumbe Tanzania ni kweli. Tulipofika Punjab, mtoto ukimuona hivi anakukimbia, anasema hajawahi kumuona mtu mweusi. Hajawahi kumuona.
Hilo jimbo halina mtu mweusi kabisa.
Yaani sijawahi kumuona, yani zaidi ya wale ambao tumeenda kama wachezaji. Sure, na yani kila mmoja anatamani kukuona, lakini watu walikuwa wanatuhoji Tanzania iko wapi? Ukimwambia karibu na mlima Kilimanjaro, anamwambia no, mlima Kilimanjaro uko Kenya, kwa sababu Kenya walishashiriki muda mrefu.
Okay.
Ndio tunawapa ile picha kwamba no, Tanzania ndio inayomiliki mlima Kilimanjaro na Serengeti.
Okay. Tanzania ndio ina mlima Kilimanjaro.
Okay.
Kwa hiyo imetusaidia pia kuweza kututangaza sisi.
Yeah, ndio nilikuwa narudi huko kwamba
Naam, twende kwa Sebastian Koloa. Kwa namna ambavyo tumeutazama mchezo huu, tumeona nguvu inayotumika, tumeona namna mbinu zinazotumika za kuweza kujiokoa pindi unapokuwa umekamatwa. Unadhani iko haja ya kuweza kuwashirikisha? Tuna timu za mieleka nzuri hapa Tanzania, hasa upande wa majeshi. Unadhani wakati umefika sasa kuona nao pia tunawashirikisha katika mchezo huu? Pengine inaweza kawa rahisi katusaidia hasa kwa upande wa defenders katika kabadi.
Ndio, ni kweli kabisa. Yaani ni wazo zuri sana kushirikisha mchezo wa aina yoyote ambao unaonekana unaelekea au watu wake wanaweza kufanya. Lakini mimi nilikuwa nataka nizungumzie vitu kama vinne hivi. Kitu cha kwanza, siku zote tunasemaga hapa kwamba Watanzania bado hatujui tunapenda mchezo gani kwa sababu tumepewa tu soka. Unaona eh? Yaani hatujawa introduced kwenye michezo mbalimbali. Ndio maana Punjab, sio kwamba hakuna watu wanaompenda Cristiano na Messi, wapo.
Naam.
Lakini wao wamegundua kwamba mchezo wanaopenda zaidi na wanauweza zaidi ni kabadi, si ndivyo?
Ni kabadi.
Na ndio maana kombe limebaki kwao yote, wanawake na wanaume.
Naam.
Kwa hiyo hii ni moja ambayo inatufanya sisi tuangalie mchezo huu kwa jicho la pili. Lakini tatizo kubwa ambalo linatufanyaga tufeli kwenye michezo yetu mingi ni miundombinu, si ndivyo? Miundombinu, kwa sababu uwanja wa Taifa umekosta hela nyingi. Viatu vya mpira sasa hivi vya soka kama ni vizuri kabisa vinakuwa 80,000, 70,000. Kwa hiyo mtoto wa kawaida tu kupata kiatu kama hiki ni shida.
Ni shida.
Tennis ile racket ni shida. Mpira wa kikapu sasa hivi ni 120,000 na kuendelea. Unaona, kwa michezo mingi ni facilities ndio zinatusumbua.
Golf ndo usiseme.
Lakini sasa huko usiende. Lakini tukija kwenye kabadi, kwa jinsi mimi nilivyouangalia, tunahitaji facilities za mazoezi na nini na nini.
Ile begi tu lina
Lakini kuufundisha katika grassroots level hatuhitaji, sidhani kama tunahitaji fortune.
viatu
Unaelewa? Yaani fortune, yaani hatuhitaji kuwa na fedha nyingi au tuililie serikali itupe fedha kwa ajili ya kufundisha kabadi. Tunaweza kuanza kufundisha bila kuwaza kuhusu facilities sana. Lakini pia tulikuwa tunazungumza na kocha kabla ya kipindi na amesema kwamba kuna ajira kwenye huu mchezo. Kuna wachezaji ambao kama umetoa mfano wa Sierra Leone, right? Ambao wao timu yao ya taifa imebaki India, imebaki kule Punjab sababu wachezaji wao wanaendelea kucheza katika timu mbalimbali.
katika timu mbalimbali za
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kunaweza kuwa na mchezaji kama ambavyo tunatafuta jinsi wachezaji wetu wa Tanzania wa soka au wa kikapu waende wakacheze nchi za nje. Inawezekana mtoto wa Kitanzania au kijana wa Kitanzania akawa analipwa kwa kutumia mchezo huu. Kwa hiyo maana yake tunaweza kuwa serious na mchezo huu zaidi. Lakini kingine sasa ndio tunakuja kwenye hili la mwisho ambalo huwa tunalizungumzia kila siku, afya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona kuna haja ya kujifunza au ya kujadili na hawa mabwana namna ambavyo watoto wanaweza wakaingizwa kwa wingi sana kwenye mchezo huu, kwa sababu ni mchezo ambao pia kwa sababu nafikiri ya jinsi ulivyoanzishwa. Unajua kuna michezo fulani ambayo imeanzishwa kwa imani za watu mbalimbali. Sio lazima uwe na hiyo imani. Lakini uzuri wa hii michezo, kwa mfano mchezo huo wa kabadi, sumo, Ni michezo ambayo ina nidhamu yake fulani.
Naam.
Huwezi kusikia kumetokea ugomvi kwenye sumo. Na yale majitu yanayosukumana ni makubwa kweli.
Hakuna. Ni makubwa.
Lakini huwezi kusikia kuna mtu amegombana, na wakimaliza wanasalimiana vizuri na nini.
Kama kina Paul Lawyer kwetu hapa.
Kwenye michezo mingine unaweza kutokea fujo baadaye watu wakavunja viti na nini. Lakini kwenye mchezo wa kabadi huwezi kusikia kuna fujo. Labda watatuambia kama India mmesikia kuna chochote.
Benjamin Michael, umetokea fujo zote India.
Kuna labda mtu alikamatwa vibaya akatupwa chini. Wewe ulitupwa kwa uso, hebu tuelezee kwanza.
Nini changamoto ambayo umekutana nayo ikiwa ni pamoja na namna ulivyokabwa?
Changamoto ni ukosefu wa techniques zile za kitaalamu zaidi, kwamba mtu akikukunja umescape vipi, vipi atakapotaka kukuangusha ugeuke vipi ili uangukie mgongo usiangukie labda uso. Hivyo ndo nilikuwa sinavyo. Na ndo maana mara ya kwanza kabisa niliposhikwa nikapigizwa uso chini kwanza. Akili ikakaa sawa, ndo nikaendelea kucheza. Tukija upande wa nidhamu ya mchezo, of course yani watu walikuwa zile vurugu vurugu hakuna. Zile vurugu zilizokuwepo ni za kwamba zile kwamba point labda huyu nimeanza labda kumshikisha mkono huyu labda na huyu na yani kama hivyo yani. Ndio zilikuwepo yani ubishi ubishi wa kawaida tu yani.
Lakini suluhisho linapatikana.
Linapatikana, watu wanaendelea, lakini sio kurushiana ngumi. Hakuna kitu, hakuna
Hakuna taarifa za kupigwa refa.
Kwa maana nyingine ni uzoefu ulikuwa unakosa.
taarifa za kupigwa refa, ya. Hakuna taarifa za kupigwa refa wala viti kuvunjwa.
Katika mchezo wa kwanza ama mchezo wa kwanza hasa, niliona wakati mwingine kidogo kama sheria zilikuwa zinawatatiza, hasa namna ya kuingia na kutoka, kidogo ilikuwa inawapa shida. Ina maana hamkuwa huku mmepata walau mwanga kidogo wa sheria za mchezo huu?
Ya. Kwanza mchezo huu kwa huku Tanzania, kwa mfano mimi nimetaarifiwa na mwenyekiti yani wiki mbili kabla. Na makocha wetu walikuja wamechelewa. Kocha aliyokuwepo alikuwa anajitahidi kadri ya uwezo wake kutufundisha kucheza zaidi. Haya mambo ya sheria tumekuja kufundishwa siku mbili kabla.
Okay.
Kwa hiyo yani kuadapt hiyo inakuwa kidogo ni shida. Na ni sheria ambazo yani lazima yani kwa mfano unapoingia uwanjani mfanyeje vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa inatusumbua kidogo kwa sababu muda ulikuwa haujatosha bado.
Haujatosha. Wewe kabla ulikuwa unacheza mchezo gani?
Mimi Kiberenge, mimi ni mwanariadha wa mbio fupi mita 100 na 200.
Wewe kumbe ni kiberenge ndio maana alikuwa anakimbia sana.
Mimi ni mwanariadha.
Utarudi kwenye riadha?
Swali hilo kidogo. Riadha nimeshiriki muda mrefu sana toka 2012, kidogo sijaona mafanikio. Lakini sasa hivi nataka sasa nijikite sasa. Yaani riadha mdogo mdogo nianze kwanza kujipa kwanza mgongo. Niingie sasa kwenye kabadi rasmi kwa sababu nimeona nuru fulani hivi.
Kabadi rejea kwenye kabadi.
Nimeona nuru fulani.
Unaweza ukaishi kunja hapo.
Wiki mbili tu umeenda kuja.
Naweza nikaishi wiki mbili nimeona nuru.
Seba, mtazamaji nikumbusha awali Seba alisema hapo kwamba yawezekana tumekariri mchezo fulani ndio mchezo ambao tunaweza tukaucheza zaidi, lakini kumbe la hasha, tunaweza tukacheza pia mchezo mwingine na bado kawa na una natija.
Sasa.
Tayari Benjamin Michael anatuambia hapa sasa kwa namna ambavyo ameonja ladha ya mchezo wa kabadi, anahisi ajiwekeze zaidi katika mchezo huo. Kwa kumalizia tu, Abdallah Nyoni, wakati tunatukimbia kweli kweli, sasa mpango ukoje? Maana ndio mmekwisha rejea nyumbani.
Sisi mipango yetu mikubwa ilikuwa ni kuwekeza kwa vijana. Na hili bado ni ndio main theme yetu. Tutaendelea kuwasiliana na shule na wizara na idara mbalimbali ili mchezo huu tuupanue Tanzania nzima. Ukiangalia selection ambayo tulikuwa tumeifanya, hatukuifanya yani kwa kukaa kwa kutulia, lakini tulijaribu kwenda kwenye idara mbalimbali. Tukaenda idara ya TAMISEMI, tukachukua watu pale, watu wa mieleka kama alivyosema mheshimiwa pale, tulichukua watu wa mieleka kutoka jeshi la magereza,
Oh. Oh, mlichukua kule mieleka.
na wao ndio walikuwa wengi stopa wetu, na tukachukua watu kutoka mitaani pia tukaweka. Kwa hiyo tulicombine na mpaka ofisi ya rais tulichukua watu. Kwa hiyo hatukuangalia nini maana yake ni nini. Maana yake ni kwamba wale ambao tulimwachukua kutoka TAMISEMI, walimu tena na walimu wao wa michezo, tutawaandalia kozi maalum ya michezo ya kabadi, wa kabadi ambao watakuja sasa kwenda kufundisha mashuleni.
Ni ya mchezo huu wa kabadi.
Na wale ambao kwenye idara nyingine pia na wao tutawaandalia kozi maalum kwa ajili hiyo. Lakini kingine kuanzia sasa maana yake ni kwamba nadhani wiki hii tumeiacha kama mapumziko, watu wapumzike, waangalie familia zao na kadhalika. Baada hapo tutaanza msobe msobe wa mafunzo zaidi, na tunatarajia pia tutafanya mawasiliano panje hapo tuletee makocha wengine.
Kwa ajili ya ushiriki wa mashindano ya Afrika ambayo yanatarajia kufanyika mwezi wa pili au wa nne kule mjini Sierra Leone. Kwa hiyo maandalizi yetu ni hayo, na ni mategemeo yangu kwamba taasisi, idara mbalimbali wameona sasa, manake tulikuwa tukiwaendea wanasema kabadi nini bwana, tuijui sisi tunapata nini, lakini sasa nadhani wameona na wameona kwamba timu yetu ya Tanzania inaweza ikafanya vizuri, na kikubwa zaidi tayari kuna wale wanaitwa mawakala wameshafanya mazungumzo ya awali na nini, nadhani tutaiweka wazi pindi tutapokuwa tumepata sasa zile official.
Naam. Oh, kwa hiyo tuna wachezaji ambao wanaweza kwenda kucheza kabadi kuliko
Tuna wachezaji na tunategemea labda kuanzia Januari au Disemba hii tukapeleka wachezaji 6 India.
India.
Tuna 6 na wachezaji wa viongozi, labda tuseme wachezaji au viongozi wengine watatu.
Habari njema hii.
Maana kijumla timu ya watu 9 ambao wengine watajifunza kwenda kuwa makocha na marefa na kadhalika, ili baadaye kingine kikubwa zaidi ni kwamba tutaandaa mashindano ya ndani, kwa sababu nimerudi, wale viongozi wenzangu ambao niliwaacha hapa wamesha distribute kabadi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo huko kuna vilabu vidogo vidogo ambavyo tutaviandalia viende vikisheria, vifungue, visajiliwe, tuanze sasa mashindano ya ndani ya kabadi.
Asante sana. Mengine mengi zaidi tutazungumza wakati mwingine panapo majaliwa. Benjamin Michael, kwa sababu umekuwepo India, asante. Unasemaje kipunji hapo?
Shukria.
Shukria, shukria, shukria.
Nishajua.
Shukria mtazamaji kwa nasi katika tamasha la michezo. Hii ni sehemu ya kwanza tukitazama mchezo wa kabadi. Wamerejea. Matokeo si jambo la muhimu sana, uwakilishi wao limekuwa ni jambo la muhimu sana, kwani wameweza kuwakilisha vyema Tanzania. Natumai umeona picha namna ambavyo walikuwa wakipewa nafasi za kuonesha namna wanavyoshangilia. Walikuwa ni kivutio kwa kweli katika mashindano haya sita ya kombe la dunia la mchezo wa kabadi. Baada ya mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kitaifa. Mtazamaji wa ITV, wakati mzuri sasa kutazama habari za kitaifa, na kubwa zaidi ni juu ya kile ambacho kimejiri katika mashindano ya vijana. Emedi Kivuyo, mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 20, tumeona ligi imeanza.
Cha kufurahisha zaidi, unaona timu kama Mbao, unaona timu kama Ruvu Shooting, JKT, unaona timu kama Ndanda, nao wana timu za vijana. Kumbe inawezekana. Kwa hiyo ni msimamo tu kusema la ukweli, pamoja na kwamba kuna wakati mwingine ndugu zangu wale maadui zako unaweza ukacheza baharini wakakwambia unawatimulia vumbi. Lakini katika hili tusimsingizie Jamal Malinzi kwamba anatutimulia vumbi. Tumpe kongole zile zinazostahiki kusema la ukweli. Amejitahidi sana katika utawala wake kukuza soka la vijana. Tumeiona Serengeti, tumeona ligi ya wanawake, tumeona under 20, kila klabu ya ligi kuu inapaswa kuwa na timu ndogo na ligi inaendelea. Kusema la ukweli nampa kongole sana. Hii pia inaweza ikaleta chachu kwa vilabu kuto kutumia mabilioni mamilioni ya fedha kuwaleta wachezaji wa nje. Unaweza ukachukua wachezaji wako wa under 20. Ni sifu kwanza klabu ya Simba, takriban miaka 3 iliyopita ndio timu pekee iliyokuwa ina timu strong ya vijana kusema la kweli. Na ndio maana baadaye siku za mwisho kabla Simba haijafifia wachezaji wengi walikuwa wametoka under 20, lakini baadaye sijui na wao walipotezea wapi mwelekeo, timu ikaanza kuyumba yumba. Nafikiri ni baada ya Suleiman Matola kwenda katika klabu ya juu, lakini yeye ndo alikuwa anahimiza zaidi. Lakini kimsingi natoa kongole kwa shirikisho, natoa kongole kwa vilabu, na udhamini upo lakini inaonekana ni mdogo, lakini kwa kuwa ni mwanzo sio mbaya. Kadiri siku zinavyokwenda udhamini nao ukiongezwa, na hii ligi inapata hamasa kusema la ukweli. Na hata sisi vyombo vya habari tuna dhima kubwa ya kutangaza hii under 20 ili kuendelea kuwapa, wanasema kuwapa shavu kwa lugha ya kisasa, vijana waweze kuhamasika na kuonekana zaidi. Hata mwalimu wa timu ya taifa Charles Boniface Mkwasa ni anaweza akafuatilia kule na akaendelea kuona wachezaji kusema la ukweli, kwa sababu kuna wachezaji wengi unaona kama Serengeti, kuna wachezaji ambao wanastahili kucheza hata timu ya taifa, wakomae tu kidogo. Yote kwa yote mimi natoa shumbe kusema la ukweli.
Hemedi Kivuyo anatoa shumbe, anatoa kongole kwa shirikisho la kandanda Tanzania kuirudisha tena, maana ilikuwepo hii wakati wa Lady Gachila Tenga, tunakumbuka ilikuwa ikifahamika kama Uhai Cup ikifanyika kila mwishoni mwa mwaka, ama ilikuwa katikati, nitafuta mwezi mmoja inachezwa.
Naam, Lord Gachila Tenga. Lakini pia ilikuwepo, lakini pia ilikuwa haishirikishi vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu. Kuna watu walikuwa hawashiriki.
Hapana, zilikuwa club zote kwa sababu ilikuwa ni kanuni.
Wengi walikuwa hawashiriki sasa.
Kwamba lazima klabu ina timu ya vijana, sema labda utaratibu tu ndio klabu nyingi zilikuwa zinadharau wakati wa mashindano ndipo ambapo zinachukua wale wachezaji. Ingawaje sasa hivi mkazo kidogo umekuwa. Licha hata hivyo, pamoja na hivyo bado tunatilia mashaka hata hivi sasa sidhani kama kuna timu ambayo ukiondoa Azam ambayo tunafahamu wachezaji wake vijana wanakaa pale pale na Mtibwa Sugar ni timu ambazo zina vijana, timu za vijana za kudumu miaka nenda rudi wana timu hizo.
Wako active muda wote.
Lakini kwa timu zingine napata shaka. Seba, unatazamaje? Ni vijana hawa wamekusanywa hivi sasa tu wakati kwa sababu kuna ligi, maana kuna picha zingine tumekuwa tukiona timu za vijana wakionekana kana kwamba wachezaji wakomavu zaidi kuliko hata ule ujana wanaoitwa miaka ya chini ya miaka 20.
Barobaro.
Yeah, mambo mawili tu ya msingi ya kuangaliwa. Swala la kwanza ni umri wa hawa vijana. Kweli tuwe wa kweli, kwa sababu maana ya hiyo ligi, maana ya kuanzishwa ligi ya under 20 sio kuchukua kombe la under 20, sio kuchukua kombe, ni kwa ajili ya kutengeneza watoto ambao wanaweza sasa baadaye kuwa timu kubwa na ikafahamika vizuri sana. Na hizi ligi zipo nchi zote na katika nchi zingine zote ni hivyo hivyo. Unaona? Lakini swala la pili, kwa mfano timu, umuhimu sasa wa ligi kama hii na kwa nini tumpe sifa rais wa TFF ama yoyote aliyemshauri kuanzisha hicho, ni kwamba kwa mfano timu ya Simba ambayo ameizungumzia Kivuyo, ambayo ndio imeonekana kuwa na timu strong ya vijana ambao sio under 20 ila ni vijana, kwa sababu hawakuwa timu ya juu.
Naam. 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 Ni vijana.
Inawezekana ni zaidi ya 20.
Inawezekana wengine walikuwa watu wazima.
Naam.
Lakini wachezaji kama hawa mimi nimeshafuatilia, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji nilikuwa najaribu kuangalia kama wanaweza wakapatikana pale ama nini. Nilikuwa najaribu kuangalia hawa wanafanyaje, michezo yao inakwendaje. Wale vijana wanafanya mazoezi mwaka mzima kwa ajili ya kusubiri dirisha dogo ama dirisha likifunguliwa la usajili ndio wasajiliwe Simba ya wakubwa.
La usajili waweze kusajiliwa.
Sawa sawa, wapandishwe timu. Katika wale vijana labda wanakuwa 30 au zaidi, wanaweza kupanda wawili au mmoja au asipande hata mmoja.
Au mmoja.
Ni kweli kabisa.
Umenielewa? Sio kwamba hawajui soka kama nini, ni kutokana na plan za club.
Mfumo pia
Yeah, plan za club pia. Club kama imeshachukua labda wachezaji kutoka nje, ina haja gani ya kuchukua watoto wa ndani? Unaelewa? Kwa hiyo katika wale wachezaji 30 huwezi kuniambia wanaojua mpira ni wawili au mmoja. Kwanza kuna kuwa na mtoto wa fulani na yeye anaweza akapanda kwa sababu ni mtoto wa fulani. Umeelewa?
Naam.
Pili, anaweza kawa kweli anajua, lakini kuna anayejua kidogo karibia na yeye, lakini ameachwa. Anasubiri tena mpaka dirisha lifunguliwe, anaendelea kucheza. Unafikiri atasubiri huyo mtoto? Ataenda kutafuta kazi nyingine ya kufanya. Lakini kama kuna ligi, kwanza wale watoto wataanza kulipwa vizuri. Umeelewa? Kwa sababu kuna kazi wanafanya, hawafanyi tu mazoezi. Hii siku nyingine walikuwa wanakuja tu mazoezini Mwenge, wanakuja mazoezini Yanga Jangwani pale.
Basi.
Unajua eh? Basi, lakini sasa hivi maana yake kutakuwa na kazi ya kufanya, ndio maana wapo pale. Kwa hiyo tayari kuna kitu anaonekana anafanya mtu. Hata baba yake nyumbani anasubiria, anasema mwanangu anacheza ligi ya watoto under 20. Kidogo anaweza kumruhusu kuenda na nini na nini. Lakini kidogo tayari italeta mali. Ila kikubwa ambacho wanatakiwa wakiangalia, kwa sababu mimi nimeona watu ambao tumesoma nao chuo na wamecheza under 20, under 17 na walikuwa watu wazima kweli kweli, lakini wamecheza hizo timu. Kwa sababu hakuna mfumo wa kuangalia kweli kama hawa ni under 20 au nini, kwa sababu hatujui, hatuwazi umuhimu wa hii ligi.
ni sahihi.
Naam, so daktari amezungumza mengi hapa juu ya mustakabali wa mashindano ya kombe la vijana chini ya umri wa miaka 20, licha ya kwamba inaonekana kana kwamba ni jina tu chini ya umri wa miaka 20, lakini si kweli kama wachezaji hao wana umri chini ya miaka 20, bali ni timu za vijana. Kwa sababu tu wanaitwa vijana wamekosa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha klabu hiyo ambacho kinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo anacheza kule akisubiri dirisha dogo la usajili kama lililopo hivi sasa ama dirisha kubwa la usajili pale mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 8. Lakini si kweli kama ni vijana chini umri wa miaka 20 kama jinsi ambavyo Sebastian Koloa amesema. Lakini pia kongole zikipelekwa kwa rais wa shirikisho la kandanda Tanzania Jamal Emil Malinzi kwa mustakabali wa timu kuwekeza mkazo hasa katika mashindano ya vijana hawa chini ya umri wa miaka 20 kama ambavyo ametangulia kusema Hemedi Kivuyo. Tupate taarifa nyingine za michezo za kitaifa.
Tembea ujionee, zubaa wakuonee, inaweza kawa kauli inaamsha akili kwa shirikisho la soka Tanzania TFF. Pamoja na barobaro kukabakoo katika michezo miwili na kupoteza, bado fursa imefunguka kwa nchi ya Tanzania. Baraka hizi zimebarikiwa na rais wa shirikisho la soka la Korea Kusini Chung Mong-ju.
Kutana na rais wa chama cha mpira cha Korea, waliona sio vizuri aende mtu ambaye kwa kweli sio rais wa TFF. Sasa mahusiano yameshajengeka, tumeshajenga ile rapport, ule ukaribu. Kwa sasa kinachofuatia ni kusaini MOU, na kitakachofuatia hapo sasa ni hizi taratibu ambazo zitaanza kuendelea kati ya Tanzania na Korea, lakini wahakikishie wadau wa mpira wa miguu Tanzania kwamba sisi na Korea kwa vyote vile tutakuwa mahusiano ya karibu na timu zetu nyingi sasa. Iwe ni under 23, iwe ni under 20, iwe ni under 17, iwe ni Twiga Stars, iwe ni Tanzanite, wote tutapata fursa ya kwenda Korea kwa ajili ya mazoezi, kujifunza na kuweza kupata mbinu zaidi za michezo.
Mimi binafsi kwanza nasema kwamba matokeo mazuri kwetu kwa sababu kufungwa ni sehemu moja ya mchezo, lakini kubwa ni lile ambalo tumelifuata kule ni kujifunza. Kwa hiyo mechi yetu ya kwanza tumepoteza, tumechelewa kufika, tumesumbuliwa na hali ya uchovu, lakini mechi ya pili bahati haikuwa ya kwetu, tumecheza vizuri. Lakini kubwa ni kwamba tunaangalia faida gani ambapo vijana wetu wameipata kwa ajili ya nchi yetu.
Mashindano hayo ambayo yamefunguliwa na mwenyekiti wa Baraza la Michezo Taifa BMT Dionis Malinzi na kushuhudiwa na balozi wa Italy nchini Robert Mengoni na kocha wa tennis kutoka taasisi ya Tennis for Africa ya nchini Italy Fabrizio Calderon, ambaye atateua wachezaji wanne watakaopewa fursa ya kujifunza zaidi mchezo huo mwezi Mei na Juni mwakani nchini Italy. Michuano hiyo inashirikisha watoto wenye umri kuanzia miaka 6 hadi 18 ambao wanatokea mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Pwani, wakiwemo wachezaji 6 wa wheelchair tennis kutoka Mombasa na Nairobi, ambapo mdhamini wa mashindano hayo John Bura anaelezea malengo, huku katibu wa tennis wa Gymkhana Club Inganjau akifafanua kuhusu fursa ya kujifunza mchezo huo nchini Italy.
Tuna BQ Open, mashindano kwa watoto pamoja na hao wanacheza wheelchair tennis. Na wachezaji wa wheelchair tennis ni watoto pamoja na wakubwa vile vile. Na tunafurahi tumepata wachezaji 45 wanacheza wheelchair tennis. Kama 6 wanatoka Kenya, wengine wanatoka hapa Tanzania, Dar es Salaam na Morogoro. Na watoto tumepata karibu na 30, no, 80, 80, about 80 players. Na alafu tuna mashindano mengine vile vile sasa hivi ile Tennis for Africa, kwa sababu tuna wachezaji 18 watashiriki kupata nafasi kwenda Italy mwaka kesho kuna scholarship.
Timu ya netball ya Jeshi Star wanajifua kujiweka tayari kwa ajili ya michuano itakayofanyika Tanzania visiwani. Akiongea na kamera ya tamasha la michezo, mmoja ya wachezaji mkongwe Evodia Kazinja amesema kuwa wapo tayari kushiriki michuano hiyo na sasa wako katika hatua za mwisho kuhakikisha wanajifunza mbinu zote ili waweze kuonyesha mchezo mzuri na wa kuvutia kwa mashabiki wao. Mbali na hilo, ameweza kuwatoa wasiwasi mashabiki wapenda netball, hasa wanaoipenda timu yao ya JKT, kuwa sasa hivi wana vijana wadogo ambao wanaweza kucheza kiushindani na kuchukua ubingwa wa mashindano hayo.
Kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya majeshi ya BAMATA. Kuna netiboli, kuna ngumi, michezo mbalimbali itachezwa, lakini netiboli na ngumi tuko uwanja wa ndani tunafanya mazoezi. Miaka iliyopita sasa hivi tulichokuja nacho kipya, watoto ni wapya, vijana wana nguvu, kwa hiyo watajituma, wataondoka miondoko ya kinetiboli kama inavyostahili, wakiwa chini ya kocha Argentina. Ni kocha mahiri sana na wafundisha watoto miondoko ya yani ile inayostahili zaidi. Mashindano hayo yanatarajiwa kuanza tarehe 12 mwezi wa 12, yatafanyikia Zanzibar.
Kama ilivyo kawaida kwa nchi yetu kuwa na changamoto ya viwanja, tuliwaona wana masumbwi wakijifua kwa ajili ya mashindano hayo ambayo huwa yanazikutanisha timu mbalimbali kutoka katika vikosi vya majeshi ambao wanacheza ngumi za ridhaa wakipasha kwenye uwanja huo wa ndani wa taifa jijini Dar es Salaam. Kocha wa JKT Ali Omari awatambia timu pinzani kama ngome, akisema kuwa wasubiri kupata kipigo kutoka kwa mabondia wake ambao wamekuwa tishio katika mchezo huo wa masumbwi hapa nchini.
Timu iko vizuri, wachezaji wako vizuri, hakuna mchezaji yote ambaye labda mwenye matatizo yoyote au mwenye injury yoyote, hakuna. Na tuna imani kabisa tutafanya vizuri kwa sababu wenyewe hata wapinzani wetu pia wanafahamu kwamba JKT ni timu gani. Sisi tumejiandaa vizuri, sisi mahesabu yetu ni ubingwa. Sisi tumekuja kufanya kazi na tunahitaji ubingwa. Kwa sababu timu yetu sio timu ndogo. Umeona? Na mambo tuliyofundishwa na makocha wetu ndio tunataka tuyafanyie kazi katika game.
Na huko Uswahilini, katika pitapita zetu tunakutana na chimbo moja ambalo liko maeneo ya Mburahati linalojulikana kama uwanja wa Kivita.
Tukakuta vijana wanajifua kwa ajili ya mechi ya kukata na shoka ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu. Kocha Singa Chala ambaye amekuwa akiwapika vijana hao amesema kuwa mabondia wake ni wakali kwenye ulingo, wanakosa mapambano kutoka kwa mapromota, kwa hiyo imebidi awatafutie mapambano yeye mwenyewe kwa kushirikiana na kocha mwenzake Nkwame Nguruma.
Mipango na mazumuni ya kuwafua hapa kwangu ni njia panda Ulaya. Inawezekana muda wote mtoto akapata ajira ya kwenda mbele, sio? Na kama unavyosikia wengi kwamba watoto wanahitajika, wanasafiri, wanakwenda kule, wanapata mahitaji yao, wanalea familia zao kupitia mchezo huu. Yaani, na tuna shughuli ya tarehe 25 ambayo itakuwepo Manyara Park hapo, kwamba katika huo ukumbi siku hiyo kitafurika. Vijana wataonyesha vipaji vyao, kila kijana ataonyesha ukali wake. Huu uwanja wa Kivita ni uwanja wa kunoa vipaji. Tunalea umri wa kila aina, children, watu wazima, kidogo wa saizi ya kati. Atakayependezewa sisi hatumfukuzi, anasema kama ukipenda njoo kwetu.
Siku zote kwenye machimbo ya mawe hakukosekani bondia mkubwa ambaye ameweka rekodi mbalimbali. Hapa ndio tukamnasa bondia Fadhili Majia akijifua kikamilifu na tukamuuliza kulikoni kuja pambana kwa muda mrefu ama ngumi umezipa kisogo?
Nimerudi Tanzania, kuna bondia akajipendekeza kucheza na mimi, anaitwa Aidali Mchanjo. Anadai karudi zake Kenya juzi, kashinda huko, anachukulia kila mtu anakuja kumweza. Mimi ni bondia mkubwa na najiamini na niko vizuri sana. Kwa hiyo maandalizi haya napenda kuambia wadau wa ngumi na wapenzi wa ngumi, tarehe 25 mwezi huu ukumbi wa Manyara waje kwa wingi, waje kuangalia Aidali Mchanjo anavyomfanya.
Na mtazamaji wa ITV, mara baada ya kupata mseto wa habari za kitaifa, sasa ni wakati mzuri wa kupata nafasi ya kuitazama makala yetu ambapo mtoto mdogo mwenye kipaji kikubwa cha kuchezea vifaa mbalimbali ikiwemo chupa. Hebu tumtazame tuone uwezo wake.
Tumekuwa tukishuhudia mataifa mbalimbali duniani yakiendelea kuweka rekodi nzuri katika michezo, lakini sio Tanzania. Je, ulishawahi kujiuliza ni kwa nini? Ni kuvumbua na kuviendeleza vipaji vya watoto wadogo. Hivi karibuni tumeshuhudia ligi ya mpira wa kikapu ya watoto ya NBA Junior ikimalizika katika kituo cha kuinua vipaji cha JMK Youth Park jijini Dar es Salaam. Kwa haraka haraka unaweza kuona kama masihara kwa barobaro hawa wanaotarajia kuwa kama Stephen Curry hapo baadaye. Hebu twende ng'ambo kidogo. Huyu ni Lionel Messi, hapa akiwa na umri mdogo anafanya maajabu katika soka. Je, utashangaa kuona kwa sasa akijizolea tuzo kubwa duniani? Tizama watoto hawa wakiwa na umri wa miaka 3, 5 hadi 6 wanavyojiamini na kuwafanya watu wazima kuwapigia makofi.
In summer. Finally see the summer breeze away the winter storm. We'll find what happened with salt water.
Je, utashangaa kuona hapo baadaye wanakuwa wasanii wakubwa duniani? Lakini hali inaonekana kuwa tofauti kwa kijana Ramadhani Ali kutoka Keko jijini Dar es Salaam.
Au mchezo nimeanza kujifunza muda tangia niko darasa la kwanza.
Mpaka sasa hivi nimemaliza la saba, bado naendelea nao mchezo.
Nini ambacho kilikushawishi mpaka ukavutiwa na mchezo huu na mpaka umedumu kwa muda wote huu?
Sababu mchezo ni ajira yangu na isitoshe mchezo ni kipaji. Na unaposoma na mchezo, unaposoma afu na mchezo ndo unazidi kuendelea mbele. Ndio maana ndugu jamaa marafiki walinishawishi nisiache mchezo, maana ni kipaji. Baadaye hata shule nikikwama utanisaidia.
Ni muda gani ambao uligundua kwamba wewe una kipaji cha kuchezea chupa kwa mchezo huu?
Mimi nianza kugundua kama na kipaji niko darasa la 5. Ndio kugundua kama hiki ni kipaji, lakini vikopo la kwanza kana nachezea chezea tu kama mchezo, lakini sasa hivi ndo najua hiki ndio kipaji.
Na umepata mtu wa kukuendeleza kipaji hiki?
Mtu kwa kweli ndo bado hatujapata mtu wa kutuendeleza, lakini tukipata tutaendelea zaidi.
Kwa kawaida, kwa hiyo kila siku huwa unafanya mazoezi na kila siku?
Kila siku. Kila siku.
Na umeshawahi kufanya show pengine labda ulishaitwa sehemu kwenye matamasha, sehemu yoyote kwenda kufanya show?
Ndio, tushai kuitwa kama Arusha. Tulienda kwenye mashindano ya sarakasi, michezo mbalimbali, sarakasi, ngoma na kadhalika.
Kwa hiyo mna kundi?
Tuna kikundi chetu rasmi. Kikundi chetu kinaitwa Maninja.
Uko wangapi?
Tuko watano.
Umri huo huo au wenzako ni wakubwa?
Wengine ni wakubwa, wengine ndio umri kama wangu, lakini mdogo ni mimi, mdogo sana ni mimi hapa.
Nini malengo yako sasa katika mchezo huu?
Mimi huu mchezo huu nataka niwe baadaye mtu mkubwa. Ndio malengo yangu mimi nilijiwekea na ndoto zangu, niwe mtu mkubwa kwa sababu wa mchezo, afu niinue vipaji na watu waujue huu mchezo Tanzania nzima.
Na vipi sasa kuhusu shule? Maana yake inawezekana unaendelea na mchezo huu lakini shule umestop. Unaendelea kusoma shule?
Shule nitaendelea, manake elimu na mchezo, ukisoma sana afu na mchezo ndio kitakusaidia. Usiposoma na mchezo wapi utakwama, lakini ukisoma afu na kipaji ndio kitakusaidia baadaye na elimu yako.
Unaposema mchezo huu ni ajira, inamaanisha kwamba kwa sasa hivi unakuingizia kipato chochote?
Hamna, yani kwa baadaye ndapokwama kielimu mchezo ndio utanikomboa.
Kwa hiyo pamoja na kuwa na uwezo mkubwa katika mchezo huu, bado haujanufaika nao mpaka hivi sasa?
Bado sijanufaika nao. Lakini sina malengo sasa hivi kunufaika nao, maana sasa hivi bado nasoma, ila Mwenyezi Mungu akinijalia kufika kwenye form 4 ndo nitakuwa na manufaika nao.
Kwa mpaka hivi sasa hajapatikana hata mdau yoyote wa kutaka kuendeleza labda kipaji chako, wala hujapata ofa yoyote mpaka hivi sasa?
Ndio. Ndio, sijapata ofa yoyote.
Uko darasa ngapi?
Nimemaliza la saba mwaka 2016.
Matokeo yalikuwaje?
Matokeo mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo umefaulu?
Ndio.
Ama hakika laiti kama Tanzania tungekuwa na utamaduni wa kuvumbua vipaji vya watoto wadogo na kuviendeleza, mimi na imani mpaka sasa hivi huyu mtoto angekuwa tayari amekwisha pata mtu wa kumwendeleza kipaji chake na kumfikisha mbali katika mchezo huu. Kama unavyomtizama ni bado mdogo, lakini ana uwezo mkubwa katika mchezo huu. Mimi siwezi kusema mengi, lakini naitwa Khalidi Msabaha wa ITV.
Mtazamaji wa ITV, mara baada ya kupata makala mujarabu hiyo juu ya kijana mdogo mwenye uwezo wa kucheza na chupa, akiendelezwa basi huenda akafika mbali zaidi kama namna ambavyo amesema Khalidi Msabaha katika makala yake. Badala ya kusubiri tu kitu kimekwisha kuiva, tuanze sasa kuweza kumwendeleza kijana huyu, pengine baadaye akaweza kutuletea sifa kubwa sana kama alivyo moja kati ya walikuwa wachekeshaji zamani, kwa sasa yuko kule nchini China Wabogojo, na mwenzake akifanya kazi nzuri tu ya sanaa wako mjini Makao. Kwa naye tukimwendeleza huyu anaweza karithi baadaye kina Wabogojo. Na mtazamaji wa ITV, na taarifa hiyo ya Hamedi Kivuyo juu ya michezo ya kufuzu fainali za kombe la dunia inakamilisha habari za michezo za kimataifa, na tunatamatisha pia tamasha la michezo Kwa siku ya leo. Nikushukuru sana tena sana kwa nasi katika tamasha la michezo. Ni matumaini yangu kwamba umepata faida ya elimu juu ya mchezo wa kabadi. Natumai sasa kama jinsi ambavyo Benjamin Michael ametuambia kwamba yeye ameamua kuachana na mchezo wa riadha, sasa anaelekeza nguvu katika mchezo wa kabadi, na huenda akawa ni miongoni mwa wachezaji sita ambao tumeambiwa anakwenda kucheza kabadi ya kulipwa kule nchini India. Akawa ni mmoja wao, kwani alikuwa ni mmoja kati ya wanamichezo mahiri sana sana. Wanajopo wenzangu hapa studio alikuwepo Sebastian Koloa ambaye anakutana naye Jumatano katika Sports Gazette. Legend of the Week, moja kipengele pendwa sana. Nafikiri itabidi mtafute mkongwe mmoja wa mchezo wa kabadi umweke pale, au sio bwana?
Wa kabadi. Sasa.
Lakini pia tuko na Hemedi Kivuyo katika habari za michezo za ITV, unakutana naye pia vipindi vya michezo Radio 1 na Capital Radio. Mimi naitwa Amri Masare, sikuachi hivi hivi na kuacha na burudani iliyojitokeza katika siku ya kuagwa katika hafla ya mwisho kabisa ya timu za taifa za mchezo wa kabadi, ambapo Tanzania walivunja rekodi wakasema nyimbo za Kihindi zimeimbwa sana, sasa ni wakati wa mistari. Yo yo, bye bye kwa sasa, pata burudani hiyo.
Napiga na anga nataka kufanya madini nimepangia nijivunia sufuria na vumilia uliposhika shikilia pita kulia acha kulia katika mtindo wa rapu kwanza sisi tuishala kwa kile kijana na mistari mambo shwari kangu kakutiga hana fagio gango nina funga la mlango ujumbe ndio malengo kama yeah